Jamani, hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii nzuri, inakwenda kwa jina la It's Him, yani ni yeye. Tuangalie nini kilijiri katika sehemu ya 4, maana mambo yameanza kuchangamka kweli kweli. Mimi naitwa Trish na hii ni Light Simulizi. Kama bado hujawa chama langu, basi bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umetisha sana. Karibu sana tujue undani wa simulizi hii. Sasa nilivyorudi nyumbani nikaingia ndani, nililia. Nilituma message kama zote kwa Dalani, lakini hakuna hata moja iliyojibiwa. Nililia hadi kichwa kikaniuma. Nikachukua dawa nikanywa nikalala. Nilikuja kuamka jioni nikakuta mama mkubwa katoka kwenye mambo yake huko, kakaa kitandani ananiangalia, inaonekana alifika muda tu. Maira mwanangu, unajua najisikiaje kukuona wewe kwenye hali kama hiyo? Aliniuliza mama mkubwa kwa huzuni, nami bila kufikiria nikaropoka, maana akili yangu ilishafika mwisho wa kufikiri kabisa. Nikamwambia mama mkubwa, Dalani hanitaki, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa mgeni wa nani mama? Nilibwata kwa sauti, nikaanza kulia tena. Jamani, nililia. Mama mkubwa akawa ananibembeleza sasa. Akaniambia, nyamaza Maira, unafikiri sisi hatujai kuumizwa? Labda tu nikwambie kitu kimoja. Kuna wanaume huwa wanakuja kwetu ili kutupa sisi mafunzo ya maisha. Akimaliza kila alichokifuata kukufundisha basi anaondoka. Dalani alikuja kukufundisha wewe kutokumwamini mwanaume. Wanaume hawaaminiki mwanangu. Yaani hawaaminiki hata kidogo. Huenda Di hakuwa fungu lako, achana naye. Mungu atakuletea aliye sahihi upande wako. Na kama alikuwa wako atarudi. Sawa mwanangu. Aliongea mama mkubwa na maneno yake yaliniingia haswa. Nikaona ni kweli kabisa, huenda Di hakuwa fungu langu. Sawa mama mkubwa, nimekuelewa. Nilimjibu, nikanyanyuka. Futa machozi tena. Jikaze. Fanya kama hakuna kilichotokea. Emfikiria mamako akisikia unamlilia mwanaume na hufanyi kile ulichomwambia unakuja kufanya, atajisikiaje? Kuwa strong mwanangu. Ushauri wa mama mkubwa uliniingia, nikanyanyuka nikaenda kuoga. Baada ya hapo nikaenda jikoni, nikapika zangu chakula. Nilipomaliza nikaingia ndani. Nikasema nataka kuwa jasiri na niweze kumface D. Nikashika simu yangu, nikaandika message. Mambo D, hope uko poa. Sorry kwa kukutumia message usiku huu. Najua uko na familia yako, ila nilitaka tu kukushukuru kwa yote ambayo ulishawahi kunifanyia. Mazuri najua ni mengi na siwezi yasema yote. Na pia samahani pale nilipowahi kukukosea, ila nimefikiria nikaona sio busara mimi kuendelea kung'ang'ania wewe mtu una familia yako, hivyo naomba tulipofika tuishie hapo hapo. Be happy with your family. And kwa upande wangu nitakuwa sawa na nitapata mwanaume wa kuendana na mimi. Kila la heri. Baada ya kuandika vile, nikatuma ile message. Nikaona kabisa imeshasomwa, maana nilituma WhatsApp. Nikaona mtu sasa ana type, akajibu hivi, endelea kuota na kujidanganya wewe unasema tumeachana. Hilo mimi sijui. Mimi sijakuacha. Na siku nikikukuta na mwanaume mwingine na utanitambua mimi ni nani. Afu jifanye unijui, sawa? Niliona huyu sasa anachanganya, nikamblock. Kuanzia WhatsApp kawaida, yani kila sehemu, sikutaka kabisa mazoea naye. Na kila kitu ambacho aliwahi kunipa kwa hasira nilivichukua nikavichoma moto usiku huo. Nikarudi zangu kulala. Kulivyokucha nilinyanyuka, nikajiandaa nikaenda kazini. Nilianza kujifunza kusahau Dalani, maana nilishaona hawezi kuwa wangu. Nikawa tu busy na kazi zangu. Ikapita kama wiki, siku hiyo niko zangu busy na kazi. Akaja mteja sasa. Alipokuja akaingia, mimi nikamwangalia usoni, ni yule dada Mwarabu, mwanamke wa Dalani. Nikamkaribisha tu, japo sikujua akaja kwa wema au kwa shari. Karibu dada tukuhudumie, nilimwambia hivyo. Ananyanyuka haraka haraka, akawa anatoka nje. Oh, no jamani, nimesahau pochi yangu kwenye gari ya Baji. Ataondoka jamani. Unajua nilimwangalia nikakosa jibu la kumpa.
Maana kama alikuja kunitambishia hivi. Ni kweli akatoka nje. Mtu wa kwenye gari akashusha kioo kuangalia ni Di. Kweli japo roho iliniuma, ila Dito akaniongelesha karibu. Akanisogelea karibu, akaniambia kisichoridhiki hakiliki. Nikaona ni kweli, hata nifanyaje bado haiwezi kubadilisha kitu. Mimi si kitu kwa Dalani. Na kaona ile nikomeshe zaidi, kamleta mwanamke wake sehemu nayofanya kazi mimi. Nikajikausha kau. Sasa kumbe wakati Dito ananisogelea Dalani, aliona hii kiroho ikamuuma. Akanitumia meseji kwa namba nyingine. Kuwa makini, sichelewi kuchafua hali ya hewa hapa na huyo boya mwenzio. Nikaona huyu sasa hata kunipanda kichwani. Nikamshushia meno huo. Nikamshushia mneno huo. Nikamwambia ni heri boya mwenye heshima na wanawake kuliko mwanaume malaya asiye na haya na kidude chake kutaka kukitembeza. Nilipotuma hiyo nikajua kitawaka so muda. Nikapita mlango wa nyuma nikaenda kukaa sehemu huku namchungulia, nikaona kashuka kwenye gari. Akaingia huko saluni, sijui aliuliza nini, akatoka akaondoa gari kwa fujo, alafu akatuma message kwangu. Nikikuamulia na kukamata na kutia alama ambayo haitofutika maishani mwako. Yote usijisahau sana na usijione wewe mjanja sana. Huja nikimbia, nitakukamata. Niliposoma nikacheka afu nikajibu, malaya tu kama malaya wengine. Wewe mwanaume usio na haya, afu kingine we mchumba tu. Yaani sijui hata alitukanaje huko. Mimi nikamblock. Nikarudi saluni nikamvuta sawa mwanamke wake mashauzi mengi, hataki kuhudumiwa eti na watu wengine, anataka mimi eti. Nikawaza hivi huyu dada katumwa nyie, ila nikaona sio mbaya, nikamsogelea. Nataka unisuke knotless kama saizi hii hapa. Akanionyesha, nikaangalia, nikamtajia bei. Akasema sawa. Sasa wakati namsuka muda wote, mara sijui mume wangu kafanya hivi, mara sijui nini. Yaani utasema alikuwa anajua kwa nilikuwa natoka na Dalani. Mimi nikawa tu namsikiliza japo kiroho kinaniuma, ila nikasema niache ujinga. Yaani hapa nilikuwa nyumbani kwetu, nirudi mwaka jana mwezi wa 8, basi mume wangu akanipa zawadi ya gari baada ya kumzalia mtoto wa kiume. Jamani, kupendwa raha nyie, acheni tu. Aliposema hivyo ndo nikakumbuka huo ndo wa 8 ndo Dia alianza kutoeleweka. Kumbe mkeo ndo alisharudi. Jamani, wanaume nyie mtafika mbinguni, mmechoka sana. Sasa ndo Dito akamjibu, vina muda basi. Dada Mwarabu, unaweza hongwa gari na ukawa hupendwi. Ila anafanya hivyo kumuumiza ex wake anayempenda. Likamshuka shu, nitamani kucheka ila nikasema tutafukuza wateja bure. Nikamwangalia Dito akanikonyeza yule dadaka. Kuanzia hapo alisuka kimya kimya hadi anavyoondoka kielele chote kwisha. Alipomaliza ile kutoka tu, jamani, tulicheka kama hatuna akili nzuri. Aisha akamuuliza Dito, hivyo Dito, kwa nini ulimjibu vile Mwarabu wa watu? Akaniambia nilimjibu vile ili akome kielele cha kuhama wanaume. Akamwambia nilimjibu vile ili akome kielele cha kutambishia mwanaume wake, kwani nyie hamna wanaume wazuri kumzidi huyo babaji wake? Alizungumza Dito. Wewe tunao tena wazungu kabisa wenye hela zao na haturingi. Aliongea Aisha, tukacheka jamani, basi ikawa burudani tu. Sasa ikapita wiki mbili toka mimi na Dalani tuachane. Message za vitisho hazikuisha. Mimi sikujali wala nini. Sasa nakumbuka siku hiyo ilikuwa Jumamosi, tumetoka kazini ile saa 4 usiku. Tuko zetu na Dito njiani tunatembea tu. Utani wa hapa na pale. Maana ndo alikuwa best friend wangu. Sasa nikashangaa ghafla tu navutwa kwa nyuma. Kuangalia alikuwa ni Dalani. Yaani nikakasirika hadi naogopa. Nikamwambia niachie bwana. Nini hivyo unaniumiza? Nilimwambia huku nilikuwa nasikia maumivu makali ya kubinywa mkono. Akaniambia naona dharau zimezidi siku hizi. Mimi si mchumba kama wachumba wengine eti. Sasa ngoja nikuonyeshe uchumba wangu ukoje. Aliongea hivyo akaendelea kuniburuta. Dito alitaka kusogea lakini alitopishwa na hicho kidole akaganda. Dogo, nakuona unakuja sana eh. Sasa sogeza hata hatua moja nikuonyeshe. Kwa nini wanaume hatutoi manyonyo pembe wewe? Wewe kuona vile nikaona nitamponza mtoto wa watu. Nikaambia Dito, usijali, mimi nitakuwa salama, tutaonana kesho.
Nilimwambia hivyo wakati huo naingizwa kwenye gari kwa nguvu. Dalani alinivuta hadi kwenye gari. Akaondoka kwa kasi na wala hata sikujua ananipeleka wapi. Tulikwenda umbali mrefu, akasimamisha gari kwenye nyumba moja hivi. Aliposhuka akafungua mlango akaniburuta hadi ndani. Ile nyumba haikuwa na fence. Tulivyoingia ndani akanipitilizisha hadi chumbani. Mimi nalia tu. Akafunga mlango. Akavua nguo akaingia kuoga. Mimi nilikuwa natafuta namna ya kutoka nje ili nirudi, maana nitamwambia nini makubwa, mamkubwa nimelala wapi. Nijikuta nalia sana tu. Baadaye kutoka kuoga alifika akanivuta na mimi akanisukumizia bafuni. Akaniambia kaoge huko. Alisema hivyo akafunga mlango wa bafu. Yeye mimi nilifungua bomba la mvua. Nikawa nimesimama nalia tu. Maji yananimwagikia nawaza nini nilichomkosea. Na kwa nini ananifanyia hivyo? Mbona mimi sina bahati jamani ya wanaume wangu? Mimi si A wala B. Yaani wote ni vitunguu maji tu. Kwa nini iwe hivyo? Nililia, nilipochoka nikatoka tu hata sikuoga. Nilipofika chumbani nikamkuta ameshikilia mkanda kwanza mkono. Hey, picha linaanza. Kashika mkanda. Halafu na simu yangu iko mkononi mwake huku anatetemeka. Oh, naona umekuwa sana eh? Umewajua sana wanaume, si ndio? Ami, naongea na wewe mwanamke mjinga, usijitambua. Aliongea hivyo. Akawachia mkanda mgongoni. Fikiria maumivu yake. Afu nilikuwa na nguo mbichi. Yaani nilihisi roho inataka kutoka, nikawa nalia huku najaribu kumsogelea. Akaniambia sinaongea na wewe. Kwa hiyo wewe ndio kukaa na kunisema na huyo mpumbavu mwenzio kuwa mimi ni malaya na sijitambui, si ndio? Uwe, ndo nikakumbuka hizo message ni za jana yake. Tulikuwa tunamsema na Dito jamani. Nilikosa hata cha kujibu. Nilipiga mikanda ya kutosha. Nikawa nalia tu. Nimekaa tu maana hata kunyanyuka nilikuwa siwezi. Alinifunga nati za miguu. Nikawa nashindwa kunyanyuka. Alafu akasema, siku ile unasema mimi mchumba kama wachumba wengine si eti. Sasa ngoja nikuonyeshe umalaya wangu leo hii, mpumbavu wewe. Baada ya kusema vile alitupa mkanda huko, akaja akachana suruali yangu. Mimi nikawa najitahidi kujitetea, japo basi hata aniache, lakini alikazana hadi akanichania suruali. Baada ya hapo akatupa taulo lake huko jamani. Sasa hii siku ilikuwa sio sexy. Alikuwa ananibaka. Nililia sana. Aliniingilia mpaka alivyochoka. Akaniachia akaenda kuoga, mimi nikawa nalia. Yaani hamna sehemu naweza, yani naweza nijigusa pasiume. Kipo cha changu maskini kilivimba kweli. Maana aliniingilia kwa nguvu. Alipotoka huko akanikuta mimi nalia, ni kama mtu aliyetaka, yani alikata tamaa. Naye akakaa pembeni yangu. Akawa analia sana tu. Yaani kunizidi hata mimi. Afu akawa analalamika. Nikamwambia najua nilichokifanya ni kosa. Wewe kashtaki kokote tu, mama. Lakini sasa mimi ningefanya nini? Wakati umekuwa jeuri, hunisikilizi. Nimefanya kile roho yangu inanituma kufanya. Aliongea hivyo, akapanda kitandani. Akanikumbatia. Nikalia kwa maumivu maana kila sehemu palikuwa pananiuma kutokana na kupigwa na mikanda. Alivyoona hivyo akanibeba, akanipeleka bafuni. Akaweka maji ya moto, akachukua taulo dogo, akawa ananikanda. Mimi nalia tu. Maana maumivu niliyokuwa nasikia najua mimi mwenyewe na Mungu wangu. Basi alipomaliza alinibeba, akanirudisha chumbani. Akavuta shuka akanifunika. Yeye akaenda kusimama dirishani, alilia muda mrefu sana. Yaani mimi nalia na yeye analia. Yaani tafrani kabisa. Baadaye alichukua dawa akaniletea, nikakataa kunywa. Akaninyesha kwa nguvu. Sijui hata nililala saa ngapi, lakini nilikuja kuamka nikiwa hospitalini. Makole na mamkubwa yupo, hali yangu haikuwa nzuri na Dalani sikumuona kabisa yale maeneo. Niliamka na kukuta mamkubwa analia kweli, ili nimefumbua macho. Alivyoniona akaja kunikumbatia. Akaniambia pole mwanangu. Najua unapitia kwenye kipindi kigumu sana, ila hata haya nayo yatapita tu mwanangu. Yaani ile kunigusa mwenzake natamani hata nipige kelele, mwili unaniuma balaa. Kwani mamkubwa hapa mimi nimefikaje? Ilibidi nimuulize mama, maana hata sielewi ilikuwaje wakati mara ya mwisho nilikuwa na Dalani.
Nilipigiwa simu na namba ngeni, kaniambia nije hapa Makole, umezidiwa, ulikutwa umekutwa kwenye nyumba moja umetelekezwa ukiwa hoi sana. Jamani, roho iliniuma, nikaanza kulia upya. Yaani Bi kaona kote haitoshi, basi angenirudisha nyumbani. Akaona pia ni kazi akanitelekeza kweli. Nilibugi sana kuwa na mahusiano naye tena, sana tu. Lakini si unaendelea vizuri na unaweza uniambia ilikuwaje? Kwani hata niliweza kumueleza mama mkubwa chochote? Nilishia kulia tu. Madokta wakamwambia waniache tu, wanipe muda wa kupumzika. Mama, yani bosi wangu alikuja pia kuniona. Aisha na Dito pia walikuja wakanipa pole walionikuta. Mimi nikajibu tu asante, ila nilichomwambia Dito asithubutu kumwambia mtu kuwa alionifanyia hivyo ni Dalani, maana ni aibu, tena aibu kubwa sana. Basi ilipita wiki nikaa pale hospitali, na kila wakijaribu kuniuliza nilikuwa naishia kulia tu. Hivi ningewaambia nini wakati wakanielewa? Mama nyumbani aliambiwa, naye alijaribu kuniuliza nini kilitokea. Nilishia kulia tu, ila mpaka kufikia hiyo hatua nilishajiona sina thamani. Mimi nafaa kukaa mbali na wanaume, tena mbali kabisa. Nisithubutu hata kuanzisha mahusiano na mwanaume yote ile. Niwe busy tu na maisha yangu. Kama huyo aliweza kunipiga hivyo, atakayefuatia sataniwa kabisa jamani. Nirudi kazini nikaendelea na kazi tu, japo sikuwa sawa kivile. Ilibidi tu niwe najichangamsha na nilianza kupata wateja wa kushuti video na picha kwa wingi, maana wengi walipenda sana kazi yangu. Hivyo kwenye harusi nyingi nilikuwa nakwenda yani hadi nje ya mkoa. Hapo niliamua kuwa busy tu na mambo yangu. Nikawa najiwekeza vihela kidogo, ila toka siku ile sikuwahi muona Dalani tena, wala hakuwahi nipigia simu, na mimi niliapa sitokaa nikamsamehe kamwe kwa ujinga alionifanyia. Basi siku ile nilikuwa nimekaa tu, mara nikapigiwa simu na Raina, yule rafiki yangu wa chuo kama mnamkumbuka. Nikapokea. Mambo kipenzi cha Dalani. Yaani alianza tu kunikera mapema na mdomo wake huo usiotaka kunyamaza. Poa, afu mimi sio kipenzi cha mtu, hebu usinitibue huko. Nilimjibu hivyo, hajui ni jinsi gani alinichefua kunitajia udalani wake. Yamekuwa show. Sema kwanza uko wapi? Nikamwambia niko Dodoma tu. Sehemu gani? Maana niko Dodoma. Nimekuja mara moja, kuna mzigo nimeleta. Niko na shemu wako hapa na Tariki. Kasema kakumishi. Aliongea hivyo Raina na kunifanya nicheke kidogo, maana ni anaongea huyo utasema cherehani bovu. Niko hapa hivi area C karibu na dia mama. Nilimjibu hivyo. Akanambia nakuja sasa hivi. Basi nikakata simu. Kumbuka hapo ilishapita kama miezi miwili toka Dalani anipige, basi nakaa tu kumsubiri mapepe wangu aje. Baada ya muda alikuja kusimama gari kali pale, kashuka mkaka mmoja hivi mrefu. Alafu Raina na Tariki na alivyochizi alikuja akanirukia eti kunisalimia. Jamani, nilicheka mpaka tukadondoka chini. Mpenzi wake sasa Raina akasema, Shem, huyu mwanamke ni kichaa kweli. Uliwezaje kuishi naye na akili zake kama hivi? Aliongea akimvuta Raina kutoka chini na Tariki akanivuta toka chini. Tukahagi pale, maana ni muda kule hatujaonana. Japo mara ya mwisho alitununia bila sababu. Nikamjibu shemu wangu sasa nishamzoea huyo, labda wewe ndo anakupa tabu, ila mimi wala hata anisumbui. Nilimjibu hivyo afu Tariki akasema, jamani ya Maira wangu kazidi tu kwa mzuri, mnipe siri ya mafanikio. Aliongea Tariki kiutani utani, tukacheka wote, then mimi nikamjibu nakula kama mchwa, yani kitu akinipiti. Nikiona sambusa nakula, miogo nakula, yani hadi mawe kikubwa tu nikiona yanafaa. Jamani walicheka hao hadi basi. Tukatoka hapo tukaingia kule saloni ndani, nikamwaga mama natoka mara moja. Akasema haya nenda tu mwanangu, mimi nikasepa zangu na kina Raina. Basi bwana, nitoka pale mimi na kina Raina tukaenda kutafuta sehemu nzuri tu ya chakula, tukakaa pale. Nikaambiwa yani wewe unanenepa kama puto. Hapo mbona umekuwa mweupe sana? Mama, umeanza kujicream na wewe. Aliongea Raina. Jamani wenyewe, yani hawezi kunyamaza kabisa. Mtoto ana mdomo kama nini. Ndio najicream, nikupe na wewe. Niliongea hivyo Raina akanipiga kofi la mgongo.
Unataka nimuongeze? Unataka niongeze nini wewe mjinga kweli? Aliongea Raina, maana yeye ni mweupe pe. Sasa kumwambia cream alijua kabisa na mjoke. Yaani Amaira, hivi kweli kabisa ndo nakukosaga jamani? Yaani Amaira, hivi ni kweli kabisa ndo nikakukosaga jamani? Aliongea Tariki akafanya wote pale tucheke. Kwani kipi kilikushinda? Wewe si ulikuwa domo zege. Kwa hiyo unataka Amaira ndo akufuate akwambia anakupenda Tariki au? Alimchamba Raina mama kiherehere. Hivi Raina, unafikiri basi hata nilikuwa domo zege? Wewe hujui tu. Nitaka kung'olewa meno kisa tu kumfuatilia Mai. Aliongea Tariki na kutufanya wote pale tushangae nani anataka kumtoa meno. We acha kujiletea. Sema tu kuweza kumtongoza. Aliongea Raina akiwa anacheka. Hivi mnahisi ile skendo ya mimi kutaka kupigwa ilikuwa uongo eh? Sasa kwani ilikuwa kweli nawe Tariki? Niliongea maana niliona kama mzaha hivi. Ilikuwa ni kweli. Nitaka kupigwa na mjeda mmoja hivi, jina lake nani vile jamani, linaanzia na D kama sijakosea. Aliongea Tariki akiwa anawazia jina la huyo mjeda. D D au Dalani? Aliongea Raina. Ya, ndo huyo bana. Alinijia na crew yake wakataka kuning'oa meno. Nikaona ya nini mimi Tariki niwe na mapengo kisa Amaira. Ndio maana nikaanzaga kumkatia tu. Duh, nilichoka hadi maini baada ya kusikia jina la Dalani tena jamani, kwa nini lakini? Duh, kuna watu wababe ujue. Umenikumbusha eti shoga Shemu anaendeleaje? Aliuliza hivyo Raina, nikakaa kimya tu. Ningemjibu nini sasa? Shoga, sinaongea na wewe au kwamba hujanisikia? Alirudia kuuliza Raina. Ah, we naye tumeachana. Nilimjibu tu hivyo simple, maana alivyochizi angeanza kunichimbua ilikuwaje hadi tukaachana. Ilikuwaje na mlivyokuwa mnapendana vile jamani? Ulitaka niendelee kudate na mume wa mtu? Mama? Nilimuuliza Raina swali ambalo liliwafanya yeye na Tariki washtuke. Mume wa mtu? Hemu acha utani. Aliongea Tariki. Kabla sijajibu Raina naye akaniuliza. Mume wa mtu kuanzia lini? Hemu acha uongo wako bana. Dalani huyo huyo. Sasa unataka Dalani upe? Wewe naye huyo ni huyo unayemjua ndo huyo tena, sio mke wa mtu tu na mtoto juu. Yaani sio mke tu na mtoto juu. Si unaelewa hapo? Niliwajibu wote wakabaki midomo wazi. Wasielewe yani kama ni kweli au basi tu. Mimi nimetunga stori zangu mwenyewe. Hapana Amaira, ujue mimi bado siamini kweli kabisa. Dalani ndo ana mke? Aliongea Raina akiwa kama haamini hivi. Hebu fungua hayo masikio yako madogo usikie vizuri, huenda unisikii. Dia ana mke Mwarabu na mtoto. Niliongea hivyo machozi yakiwa karibu. Kweli nilimpenda sana Di. Yaani ilifika hatua niliona yeye ndo kila kitu kwangu. Hapana jamani, hapana. Hivi wanaume wana nini lakini? Yaani kujifanya kukupenda kote kule ndo anakufanyia ujinga kiasi hicho. Jamani kweli. Jamani msituseme wote. Sio kwa sababu ya kosa la mtu mmoja ndo mnatuunganisha wote, wengine hatuko hivyo. Aliongea shemu wangu Neriki baada ya kuona sasa tuko busy kuwasema hao wakiwepo. Yaani Neriki, nikwambie kitu. Nikwambie tu mapema. Mimi kama kuna kitu ulishawahi kunidanganya, siku nikijua una mke au mtoto, haki ya nani? Na kutoa hicho kinachokupa jeuri. Labda isiwe mimi na mtoto mzee, yaani labda isiwe mimi mtoto wa mzee Ramadhani. Aliongea Raina na nilivyomwangalia ni wazi kabisa alifeel maumivu niliyopitia mimi kipindi nilipoachwa. Baby, sasa ndo unataka kunimalizia hasira mimi tena? Aliongea Shem Nelik akikumbatia kifaa yake ambayo ilishaanza kupaniki. Basi mimi baada ya kuangalia wanapopendana nilikuta tu natamani kama ndo ningekuwa mimi. Sasa nina mtu ananipenda mimi kama hivyo, nikajikuta tu nadondosha machozi badala ya kuwa na furaha ikawa huzuni. Tena ikabidi tu waanze kunibembeleza pale na kunipa maneno ya faraja. Tulikaa kidogo nikaaga kuwa nataka kuondoka, ila Raina akanistopisha. Tutaka tukufanyie surprise, lakini ndio hivyo imeharibika. Tumepata nafasi za kazi huku Dodoma, mimi na Tariki na shemu wako naye yupo huku, hivyo tuko pamoja. Nikaambia tuko pamoja. Nikaambia jamani sawa, hongereni. Na mimi nitajaribu kuapply wakitoa nafasi zingine za ajira.
Basi niliwaga nikaondoka zangu nikaenda kazini, lakini nilikuwa nimepoa sana. Bosi akaniita. Akaniambia, mwanangu Amaira, kuna kitu hapa nataka tuongee. Kaambia ndio nakusikiliza mama. Kaniambia ujue sipendagi kumkandamiza mtu wala kumuonea. Nimeona nianze sasa rasmi kukulipa ukifanya kazi mimi na kuomba uchukue 30% ya kila kichwa utakachosuka, maana wewe sikuchukuli kama mfanyakazi na kuchukulia kama mwanangu tu kwa sababu ya utiifu wako. Aliongea mama. Asante mama, nashukuru kwa hilo. Nilimpa shukrani maana sikutegemea. Pia hela zako za photoshoot na video shoot za maharusi mimi sitogusa hata mia. Hiyo ni ya kwako mwanangu. Anza kujiwekeza mapema. Alivyoongea mama nitamani hata nimpigie magoti nimshukuru. Mama, sijui hata nikushukuru vipi. Ila tu asante, nashukuru mno. Nilimwambia hivyo, basi tukatawanyika, kila mtu akaendelea na majukumu yake. Ilipofika jioni, basi nikarudi nyumbani. Nilifika nyumbani nikakuta mama mkubwa ameshapika tayari. Basi wakati tunakula akaniambia, mwanangu, najua sasa hivi ushajua kila kitu hapo, kuanzia kusuka, makeup, kucha na vitu vingine. So anza kuweka hela kidogo kidogo ufungue ofisi yako. Aliongea mama mkubwa. Sawa mama mkubwa, mimi nimekuelewa. Nilimjibu hivyo. Tulipomaliza kila mtu akaingia zake ndani kulala. Sasa siku moja nikiwa kazini mchana, wakati tumekaa mimi na Dito na Aisha tunakula, ghafla tu nilisikia kichefuchefu. Nikatoka nje kutapika, nilitapika kweli ile. Yaani ile siku nilitapika vibaya mno. Nilivyorudi ndani, Aisha akaniuliza, "We Mai, una shida gani mbona kututisha?" Nikamwambia mwenyewe sielewi bana. Sasa nawatisha na nini? Au una mimba? Maana siku hizi sikuelewi ujue. Nikamwambia mwacha ujinga wako bwana. Hiyo mimba iliingia kwa wifi au ni nini? Hem niache huko. Nilimjibu hivyo, lakini mbona kama kuna ukweli. Baada ya kuniambia huenda nina mimba, kidogo nilishtuka maana ni kweli sijaingia period. Naelekea mwezi wa 3. Ila baadaye nikajipa moyo huenda ni kawaida tu, maana kuna muda huwa navushaga hata miezi 4. Yaani sasa nilianza kuchagua vyakula na nalala ovyo tu. Hata nikiwa kazini sasa siku hiyo tulikutana na Raina shoga yangu huyo, shoga uyoga. Akasema na kuagizia makange. Wewe hena hata usithubutu. Nitatapika hapa hutoamini. Nilimwahi mapema kabisa. He, wewe huyo. Utapika kisa nini? Au una mimba maana sikuelewi. Aliongea Raina, nikacheka tu. Wewe naye mimba ulinipa wewe? Hebu niagizie miwali mweupe tu, sitaki hata mboga. Yaani sitaki hata mboga. Hapana kwa kweli. Kuna jambo unanificha we dada, sio bure. Hiyo ni mimba ya kabisa? Aliongea Raina. Kisha akaagiza tulivyotaka, tukala, tukaondoka. Mimi nilipotoka pale niliaga tu nikarudi nyumbani kabisa. Nikakuta mama mkubwa yuko na wageni, nikawasalimia pale nikapitiza kulala. Nilikuja kuamka usiku saa 1 nikatoka nje. Mama mkubwa akaniita. Hebu kaa hapo, kuna kitu mimi sikielewi. Aliongea mama mkubwa, mimi nikamuuliza kitu gani hicho? Nilimuuliza mama mkubwa nikiwa nakaa. Una mimba wewe? Hebu usinifiche. Mimi ni mama yako. Aliongea mama mkubwa, nikashtuka kweli. Mama mkubwa bwana, mimi sina mimba. Niliongea hivyo huku nikijichekelesha tu ili asigundue kuwa nina wasiwasi. Sina uhakika na majibu yako, lakini mnaenda kapime. Aliongea hivyo mama mkubwa akaondoka, na mimi nikaona hii issue ya mimba ishakuwa serious. Maana ni watu watatu sasa wananiambia nina mimba. Nikalala, lakini nilikuwa nimedhamiria kesho yake nikapime. Kulivyokucha asubuhi nikajiandaa nikaenda kazini, ila ilipofika mchana nikatoka nikaenda pharmacy moja jirani na pale saluni, nikanunua kipimo nikarudi nacho saluni. Ilipofika jioni nikarudi nyumbani baada ya kuoga, nikaona sasa huu ndo muda mzuri wa kujipima. Nikachukua mkojo kidogo nikadumbukiza kipimo, kwani hata ilichukua muda mrefu. Ikakoleza mistari miwili mpa mwekundu. Hey. Kumaanisha imo jamani, sikuamini macho yangu. Hivi ni kweli kabisa yule mshenzi alipanga kunifanyia hivi? Mimi nilijifungia ndani nikawa nawaza huenda hichi kipimo sio cha kweli. Bora kesho niende hospitali nikapime. Usiku sikulala. Kuna muda niliona kama kweli, kuna muda nilihisi kama uongo hivyo. Nilibaki katikati sielewi, nilale kidogo tu. Kwa kucha nikampigia simu bosi kuwa sijisikie vizuri. Naomba kupumzika, akaniambia sawa.
Nilijiandaa nikabeba kipochi changu hadi hospitali. Nilifika nikaomba kipimo cha damu, maana cha mkojo sikuamini tena. Nikaambiwa nikae nisubiri majibu. Baada ya muda niliitwa na dokta kusikiliza sasa majibu. Akaniambia unaitwa nani vile? Nikamwambia Amaira Rajabu. Oh, vizuri Amaira. Na hongera pia una ujauzito wa miezi 3. Sikuelewa kama ile taarifa ilikuwa mbaya au njema kwa upande wangu. Maana nilijikuta tu machozi yananitoka. Nikamuuliza tena, kweli mmehakiki kabisa kuwa nina mimba? Akaniambia ndio. Mbona kama hujafurahia Amaira? Hujui kama mtoto ni baraka? Dokta aliuliza. Nikamwambia inawezaje kuwa baraka dokta? Mimba hii kwangu ni kama laana tu. Nilipomwambia hivyo, nikanyanyuka bila hata kuaga, nikawa naondoka nikaenda hadi nyumbani. Nilipofika niliwaza sana, nililia sana, nililia. Hivi kwa nini kila baya la mtu, yani kwa nini kila baya lazima tu litokee mimi na sio watu wengine? Kwani mimi nina mkosi gani? Na kwa nini niteseke hivi? Nilijiuliza mwenyewe, nikaona njia sahihi hapa ni kunywa midawa mingi nife tu. Nilikusanya dawa za nyumba nzima, nikachukua na maji. Nikamwambia nisamee mwanangu, bora tuondoke wote, hatuna nafasi kwenye huu ulimwengu. Niliongea hivyo nikiwa nimeshika tumbo langu, na baada ya hapo nikanywa yale mavidonge yote. Haukupita muda nilianza kujisikia vibaya. Nilihangaika muda, yani mule ndani nilitapatapa. Mwisho wa siku niliondoka nikapoteza fahamu. Mbona hatari. Baada ya kunywa zile dawa nilianza kujisikia vibaya. Nilihangaika sana, mwishowe nikakata moto. Nilikuja kuzinduka niko hospitali, alafu pembeni yangu yuko mama, mama mkubwa, Raina, Tariki na Dito. Wote wamekaa kwa huzuni. Baada ya kuona nimezinduka, mama ndo alikuwa wa kwanza kunisogelea. Niambia umeamka mwanangu? Aliuliza mama akiwa kanishikilia mkono. Nikamwambia ndio mama. Nilimjibu mama nikiwa bado nashangaa shangaa niko hospitali gani na ilikuwaje wakati mimi nilitaka kufa. Muda huo huo akaingia dokta, akawasalimia pale. Naona hali ya mgonjwa wetu sio mbaya, mnaweza kuondoka naye tu, ila angalieni wakati mwingine asifanye hivyo, anahatarisha afya ya mtoto. Dokta alivyoongea vile ni kama sasa ndo alinikumbusha, nikaanza kulia huku naongea, mama, mimi mwanao nina mkosi gani? Sikuwahi kupendwa, kila ninayempenda mimi ananiachaga na kunidanganya. Angalia sasa nakwenda kutia aibu mama. Mambo yani mimba isiyo na baba. Mama mwenye mimba hawezi kukubali, hawezi kunikubali. Ni mume wa mtu mama. Mimi sikujua. Niliongea hivyo nikaongeza kilio, mama akawa ananibembeleza. Akaniambia usilie ami wangu, wala hujamkosea chochote Mungu. Pia mtoto ni baraka mwanangu. Mimi nitamlea mjukuu wangu. Mama aliongea hivyo, akaja Raina, alinikumbatia akawa analia na mimi huku nalia. Baadaye aliponyamaza akaniambia Mai. Akaniambia Mai, wewe unakumbuka kipindi tuko chuo ulikuwa unapenda kusemaje? Aliniuliza Raina. Nikipata mimba nitalea, hata kama baba mtoto ataikataa. Nilinukuu maneno yangu ambayo nilishawahi kuyasema mwenyewe kwa mdomo wangu. Sasa kwa nini unataka kujiua eti? Kisa tu na mimba. Ulifanya sawa hivyo? Unaongea hivyo kwa sababu hujui tu hii mimba nilipata vipi. Unawezaje kuzaa na mume wa mtu Raina? Nilimuuliza. Wewe una uhakika gani kuwa kaoa? Hata kama iko hivyo, kwani unazaa kwa ajili yake au kwa ajili yako? Nazaa mtoto wa kwangu, nikamjibu. Akanambia sasa kwa nini utake kufa kwa sababu ya mtu? Uko serious kweli? Aliniuliza Raina akiwa kakunja uso kweli kweli. Hata hivyo, mbona sisi tupo kwanza, mimba nitalea mimi. Aliongea Tariki, halafu akanikonyeza na kufanya watu wacheke pale ndani. Basi nilipewa tu ushauri, nikaona haina haja kujihangaisha, bora nitafute pesa nijue naishi vipi na kibendi changu kisicho na baba. Mimba yangu ilizidi kukua mpaka ikafikisha miezi 6, ila sikuacha kufanya kazi. Na kipindi hicho nilishakuwa maarufu hadi mastaa walikuwa wananitafuta kwa ajili ya makeup na photoshoot. Nilikuwa vizuri sana, nikawa nahifadhi pesa yangu taratibu najikusanya. Siku hiyo tulitoka out usiku mimi na Raina Shemnelik na Tariki tukaenda kusafisha macho Royo. Mimi wakati huo mtumbo mkubwa kweli, nimenenepeana kama nguruwe. Wakati wananicheka, ni watu wananicheka tu. Kaa we mama, hemu wache kutafuna, wache kutufuata na sisi bwana, na hicho kitambi chako, aliongea Raina. Tukaanza kucheka, ila Tariki alikuja akanikumbatia akasema, wewe hujui tu hichi kitambi kinatuweka si mjini, si eti mama K, aliongea Tariki. Tukacheka tu. Ila Shem, mimi naona uache kazi upumzike, maana sio kwa hilo tumbo. Mimi naona kama unateseka kweli, alizungumza Shemnelik. Utamweza. Mimi nimeongea hadi nikapiga sarakasi lakini hasikii wala nini yani, aliongea Raina kile vile vile. Ah, naye bwana, hemu wacheni mke wangu atafute hela za kijacho wetu, au mnataka akijifungua aombe hela za Pampers, aliongea Tariki na kutufanya tucheke, maana alishazoea kuniita mke wangu. Yaani kwa taarifa yenu kazi siache hadi siku naingia leba. Niliwajibu hivyo, basi tukacheka pale, walikunywa wenyewe. Kulivyotoka tukarudi kila mtu kwao. Ilikuwa kila ikitokea harusi basi nikienda kumpamba bibi harusi, kama Tariki hana kazi ananisindikiza. Ikitokea kushoot video tunakwenda wote, basi raha tu. Wakati huo watu wengi walinitambua kwa jina la Mai tu, hawakujua hata kirefu cha jina langu. Nikafisha miezi 9, lakini king'ang'anizi huniambii kitu. Siku nikaenda kwenye sherehe moja hivi, basi MC akaniita mbele, maana watu waga wananisikiaga tu Mai Mai, lakini hawanifahamu. Nikatoka pale nikawasalimia watu. Sasa wakati natoka pale ukumbini, jamani, nikahisi kama mkojo hivi. Ikabidi nimwage Tariki kuwa nakwenda chooni mara moja. Nikaenda chooni kwenda nikakuta kama maji hivi. Ikabidi nimpigie mama mkubwa. Jamani, nini tena hiki kinataka kutokea? Hii ni sehemu ya 4, tukutane katika sehemu ya 5 tujue nini kitajiri. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Asante sana.